Pendwa taifa la Mungu, leo ni siku nyingine tunapokumbushwa kama kanisa kwamba Roho yupo, Roho yupo ndani ya kila mmoja wetu, anayemkaribisha, anayethubutu kupokea nguvu wa Mungu, Mungu katika utatu wake. Ukweli ni kwamba naweza nikamzungumzia Bwana wetu Yesu Kristo vema kwa sababu katika ujio wake, umwilisho wake, niliweza kufanana naye. Aliweza kutembea katika ulimwengu huu, katika ardhi ninayoitembelea. Aliweza kufanya mambo mengi ambayo yalinishangaza, lakini yalinipa namna ya kuweza kumwona Mungu. Alitambua na kutambulisha Mungu kati yetu. Huyo huyo Yesu alisema kwamba sasa naondoka ili yule mwingine atakayekuja tunayevuviwa sasa atawaelekeza tena katika mapana na marefu ya utukufu wa Mungu. Sasa huyo ndiye mgumu sana kumwelezea. Huyo ambaye ni kama upepo ni mgumu sana kumwelezea. Lakini tuombe basi, kama jinsi Mungu alivyokuwa mgumu kwetu sisi kuweza kumwelezea, anaturudishia tena nafsi nyingine ambayo ni ngumu. Lakini nafsi hii imeleta mambo kadhaa ya mabadiliko. Sana sana Kristo alisimamia maadili, kuweza kuona Mungu, jinsi Mungu anavyowatendea mambo makuu. Roho huyu anakuja kutugawia mapaji. Sasa ndugu zangu, katika mapaji hapa ndipo tutaweza kwenda katika barabara tofauti. Kwa nini? Leo wanakarismatiki watakapotumia masomo haya wataweza kusema kwamba hapa ndipo neema ya Mungu imeshuka. Lugha zinanenwa, lakini mimi mara nyingi nikisikia lugha yao huenda pengine nisiweze kuielewa. Ninaposikia wanapoomba, huenda nikasema kwamba mbona wanafanya hivi? Hapo tunaanza kugawana. Kumbe wao pia wana uvuvio huo huo ambao na mimi nimepewa, japo sasa nimepewa kitu kingine. Wapendwa, tuweze kujifunza kuishi pamoja. Kuishi pamoja ni kama kwenye shina lenyewe, ambapo nilikuwa natembea na slogan moja, imani mashinani. Tunaporudi kwenye shina ni kwamba Roho huyu anakuja kuweka pamoja vitu ambavyo mara nyingi tunavipata kwamba ni vigumu. Katika familia tupo tofauti, tupo tofauti sana. Lakini mara nyingi utapata wazazi wanatuambia kwamba kwa nini huwi kama mwenzio? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Kumbe hajaelewa Roho Mtakatifu anayefanya uvuvio ndani ya familia yake. Yeye mwenyewe ni tofauti na mandugu zake. Lakini leo anataka watoto wake wawe kama kitu kimoja. Tabu, changamoto. Mimi katika hali yangu ya ukuhani nimepata watu wameishi maisha haya. Leo nakuja anasema kwa nini mmefanya hivi? Huyu alikuwa nani? Okay. Roho Mtakatifu aliweza kumshukia huyo kuhani na akatenda yale aliyotenda na ameondoka. Watawa kuishi pamoja, yani tuweze kujifunza kwamba kila mmoja yupo tofauti na karama zake. Karama zetu kwa sababu hazifanani ndio ubora wa maisha. Serikali mara nyingi huwa saa zingine tunaikosoa kama inavyokosoa hata kanisa. Nasema huyu mtendaji sana, huyu waziri mchapakazi hafai. Wengine wanasema kwamba sasa hafai. Kumbe yeye kaletwa kwa wakati huo ili akaweze kubadilisha taswira na uso wa serikali. Alafu nasikia kwamba huyu hatakaa, huyu rais lazima muondoe kwa sababu anatenda kazi kupitiliza.
Ha, kumbe hatujaelewa kazi ya Roho Mtakatifu katika utendaji wetu. Ninyi wanafamilia, wanakwaya, Roho Mtakatifu bado ataongea na nyinyi individually. Individually. Kuna wale watapewa kitu cha ziada, lakini nyote kwa pamoja sauti yenu ikitoka, yani ni super choir, super. Ninyi nyote mmepewa karama mbalimbali, sauti mbalimbali. Kumbe tuzitumie karama hizi ambapo tutamwelewa Roho huyo Mtakatifu. Wanakarismatiki mlioko hapa, saa zingine huwa tunasema kwamba hamtuelewi sisi ambao sio wakarismatiki. Saa zingine tunasema, lakini sisi pia tunasema hatuwaelewi. Sasa huyu ndiye Roho ambaye anafanya kazi. Kwa kutoelewana, hebu turudi katika shina lenyewe. Kwa nini Roho alikuja? Kwa nini Roho amekufanya uwe tofauti na mimi? Ili akamilishe kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu lazima ikamilike. Na kazi ya Mungu haikamiliki kwa kuwa sawa ama sare. Haifai kuwa sare katika maisha. Maisha yanakuwa bora tukiwa katika utofauti wetu. Wapendwa, tunahitaji kumwelewa Roho huyu katika nyenzo zake. Utofauti ambao tunapata sio kwa sababu Mungu hayupo katika maisha yetu, ni wivu unaoingia baada ya kutambua kwamba Roho huyu aliyegawa mapaji haya hakunigawia lile ambalo mimi ningelipenda. Hapo sasa ndo tunaingia kwenye purukushani. Kwa nini mimi sijapewa? Wivu unaanza kuingia. Mnakumbuka mwanamuziki aliyeimba wimbo wa wivu? Wivu ni mbaya mno. Wivu ndio inaonyesha kwamba hatujamuelewa Roho Mtakatifu. Mimi ni mimi na nimepewa kile ambacho Mungu aliona kwamba kinanifaa, na nitumie hicho hicho ili nikaweze kueneza injili ya Mungu. Mwenyezi Mungu basi katika kuelezea swala nzima la Roho Mtakatifu amesema hapa kwamba walimsubiria kwa hamu, walisubiria ili aweze kuwajaza katika sehemu ambayo ilikuwa tupu, na wakajazwa, wakatoka. Kumbe basi utume tulioambiwa jana na Baba Askofu Mkuu ni kwamba kanisa leo linatumwa tena, linaondoka, ni kama jubilei ya kanisa. Watu wanapata uvuvio mpya, amani inatangazwa upya kwetu sisi tunaokaa pamoja. Kumbe kukaa kwetu pamoja kuweze kutambulisha Roho Mtakatifu anayeingia katika kila mmoja wetu. Na injili hii inapokwenda mbele, injili ndiyo inaenda kupasua mbarika zile zote, mawe. Watu wenye mioyo sugu watapata uvuvio huo na wakaweze kuwa watu watakaokuwa mifano kama jinsi tulivyoona kwenye historia ya kanisa. Paulo ni mfano mkubwa. Yeye aliweza kujawa Roho huyo, na aliposikia sauti ya Mungu aliweza kujua kwamba kuna kitu ambacho kimeniingia mimi ambacho ni kikubwa kuliko elimu niliyopata katika mafundisho yake. Mungu atujalie tuweze kuelewana katika shina la familia. Hebu na sisi tukaseme kwamba katika shida ambazo tuko nazo kwenye familia, hebu tuketi chini tuone kwa sababu gani kila mmoja yupo tofauti. Kila mmoja anachangia hoja za familia kitofauti. Kila mmoja atapewa nafasi. Kuna yule mwanafamilia ambaye akija kwenye kikao cha familia hana hoja, hana hoja, lakini ukimpa kazi atafanya kazi kuliko wengine waliokuwa wakiongea. Kumbe Roho anamtumia katika njia hiyo, naye Anaweka kile alichojaliwa kwenye meza ya familia. Kanisa vile vile. Huenda pengine tukasema kwamba kwa nini wengine wako tofauti, wengine ni baridi baridi. Ndiyo tunasema kwamba na huyu Roho atasema kwamba ataondoa ubaridi ubaridi ili tukaweze kuwa watu wa moto, watu wenye mwondoko wa kwenda kueneza injili ya Bwana. Kumbe injili hiyo ikatupe nguvu ambayo tunahitaji, na nguvu hiyo ikawe nguvu itakayotuelekeza kuweza kufanya na kutenda matendo makuu. Wanakwaya, nina chorus moja. Wakati wa kuleta neno la Mungu, kuna wimbo moja huwa tunaimba, iende mbele Injili. Injili iende mbele. Injili inapoenda mbele ni kwamba lazima iweze kubadilisha mioyo ya watu, na sisi ndio tunaendeleza injili hii. Wimbo huu unasema, iende mbele injili yo, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu, iende, iende mbele injili yo, iende, iende mbele injili ya Yesu, iende. Ndo maana tunasema iende mbele, ndo maana tunasema iende. Inaponya injili yo, inaponya injili ya Yesu, inaponya injili yo, inaponya injili ya Yesu, ndo maana tunasema iende mbele, ndo maana tunasema iende mbele, ndo maana tunasema iende mbele, ndo maana yafariji injili yo, yafariji injili ya Yesu, yafariji injili yo, yafariji injili ya Yesu, yafariji. Ndo maana tunasema, ndo maana tunasema iende mbele, ndo maana tunasema iende mbele, ndo maana. Roho Mtakatifu ni kama yule tunayesema the elephant in the house, ndovu ndani ya nyumba. Kila mmoja akigusa mkia anaona kwamba ndovu ni kitu cha ajabu sana. Aguse mguu, ndovu ni ajabu. Basi Pentekoste inatufundisha kwamba there is an elephant in the house. There is a spirit that is bigger than all of us combined. Kuna roho ambaye hatuwezi tukamwelewa kama hatamwelewa yule anayefanya vitu tofauti na mimi. Basi tuje pamoja tuweze kueneza ujumbe huu wa Roho Mtakatifu kwetu, kwamba sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini tumepewa karama tofauti, na hizo karama ndo zinafanya maisha zinakuwa bora na matamu katika ulimwengu wetu. Mungu awabariki na muendelee kueneza injili ya Bwana. Amina.